Tunajifunza juu ya majira. Kwa nini majira? Majira yako kwenye Biblia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya jua, chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo tunayangalia majira. Tukajifunza kuhusiana na majira ya mti. Kila mti una majira yake ya kuzaa. Unaweza ukaenda kwenye mchongoma katika majira ambayo mchongoma hauzai, ukataka kuchuma matunda yanayotoka kwenye michongoma ukakosa, kwa sababu sio majira yake. Unaweza ukaenda kwenye mzambarau ukahitaji zambarau, lakini sio majira ya zambarau, ukakosa zambarau. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kwenye mwembe, ukaenda kwenye mwembe ukahitaji kuchuma maembe, lakini umeenda nje na majira, tofauti na majira ya mwembe kuzaa, kwa hiyo ukakosa maembe. Sasa usije ukalalamika kwa nini umekosa maembe, umekosa tunda unalolitaka kwenye mti ambao unautaka. Ni kwa sababu umeenda nje na majira yake ya kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila mti kuna majira yake. Kwa kila mtu kuna majira yake. Sasa tunaangalia majira ya mtu kuzaliwa kitu chenye nguvu kwenye maisha yake. Aidha ni kitu au sio kitu, ni mtu, ni mtoto anazaliwa mwenye nguvu. Sasa kinapozaliwa kitu chochote chenye nguvu, tumesoma Biblia, tunaona vitu vyenye nguvu ndivyo vitu vinavyopigwa vita sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya kuzaliwa kitu chenye nguvu au ni majira ya kutokea kitu chenye nguvu. Tumesoma vipengele vingi kwenye Biblia, tumeona vita inayoinuka juu ya huyo mtu mwenye nguvu anapozaliwa au hicho kitu chenye nguvu kinapozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu watawala hawapendi mtawala mwingine azaliwe au atokee. Watawala wanapenda watawale wenyewe siku zote. Ndio maana hata katika hali ya kawaida, kikifika kipindi cha uchaguzi katika taifa letu la Tanzania, kunakuwa kuna watu wengi, kuna wenye nguvu na ambao wana nguvu kidogo, wanahitaji hiyo nafasi aidha ya uraisi, aidha ya ubunge, aidha ya udiwani. Wanahitaji hiyo nafasi. Na yule rais ambaye bado yuko kwenye nafasi anakuwa anaipigania nafasi yake kwa namna yoyote ile. Haleluya. Na yule mbunge ambaye bado anahitaji hiyo nafasi yake, yuko kwenye hiyo nafasi, anaipigania nafasi yake vyovyote anavyoweza kuipigania. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna wengine wanaenda kanisani waombewe. Hiyo yote ni kutafuta tu namna ya kuprotect hiyo nafasi yake, ya kuilinda hiyo nafasi yake, ya kuitunza hiyo nafasi yake. Na akitokea mpinzani mwenye nguvu kuliko yeye, wanaweza mpaka wakauana. Tumeona katika uchaguzi uliopita watu wameuana wa vyama tofauti tofauti. Kwa nini? Kuna nafasi. Ukionekana tu una nguvu ya kushawishi watu, nguvu ya ushawishi, nguvu ya kimamlaka, nguvu ya pesa, watu wanakuelewa sana, watu wanakuamini sana. Akiona tu hivyo, yuko tayari atumie nguvu yoyote kwa ajili ya kukuangusha, kufanya vita na wewe isiyo ya kawaida. Yuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu wenye mamlaka huwa hawapendi watu wengine wainuke watawale. Watawala huwa hawataki mtawala mwingine. Watawala huwa hawataki mtu mwenye nguvu. Inawezekana ni nguvu ya kielimu. Elimu yoyote yenye nguvu ya kutawala, elimu yoyote yenye nguvu ya utawala, ni elimu inayopitia changamoto kali, ni elimu inayopitia vita vikali sana. Inawezekana katika safari ya elimu hiyo mtu asimalize elimu yake, akaishia katikati kulingana na vita vikali anavyokutana navyo kwenye hiyo elimu. Inawezekana kwa kweli akamaliza, ila ukimuuliza, I say, hii degree ya kwanza ilikuwaje kwaje? Anakuambia I say, nilishakata tamaa, nilishavunjika moyo, nilishajua basi sitafika niliko kusudia kufika. Waulize wenye PhD, waulize hivi PhD yako I say imeendaje endaje, watakwambia changamoto alizopitia. Lakini kama ni ya kutawala, Kama sio ya kutawala, watu wa ulimwengu wa roho wanajua kuona katika ulimwengu wa roho. Wanaona huyu ana elimu sawa, ila ni ya kawaida. Wanaona huyu ana elimu, lakini hii elimu sio ya kawaida. Wanajua huyu ana biashara sawa, lakini ni ya kawaida. Hawaumizi kichwa na hiyo biashara yako ya kawaida. Haleluya. Wanaona huyu ana biashara, lakini biashara yake ni ya kutawala biashara zingine. Ndio biashara inayopitia changamoto sio kawaida. Wanajua huyu hapa ofisini nyota yake ya kielimu sio ya kawaida. Huyu atakuwa bosi wetu. Huyu anakoelekea ana nguvu kuliko sisi. Tukaangalia habari ya wana wa Israeli walipoenda kupeleleza ule mji wenye maziwa na asali, ile Kanaani. Walileta taarifa kwamba hatuwezi kupigana na wale watu kwa sababu wao wana nguvu kuliko sisi. Hatuwezi kupanda, hatuwezi kutamalaki kwa sababu tumeona nafsi zetu, tumejiona kama panzi, na wao ndipo walivyotuona sisi. Kwa hiyo walikuwa radhi wawaachie ile nchi iendelee kuwa ya kwao kwa sababu walijiona wako dhaifu. Nikasema unapomwonyesha adui yako udhaifu, unampa fursa ya kuendelea kukutawala zaidi. Unampa fursa ya kuendelea kukumiliki, unampa fursa ya kuendelea kujiona ana nguvu ambazo kimsingi huwezi ukashindana naye unapojiona dhaifu. Wale watu walikuwa na Mungu, wametumwa kupeleleza huko, mkono wa Bwana uko pamoja nao. Wamekutana na Rahabu aliyekuwa kahaba. Kahaba akawatunza watumishi wa Mungu, na baadaye wakafanya agano na kahaba. Hiyo ni ishara kwamba Bwana alikuwa yuko pamoja nao. Haleluya. Waliporudi wanatoa taarifa kwamba aisee, hatuwezi kule, sisi ni dhaifu, wale sio watu wa kawaida. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikasema katika pointi zangu za awali, adui yako unapomuonyesha wewe ni dhaifu na yeye ana nguvu, unampa nafasi ya kuendelea kukutawala. Adui yako ukishamuonyesha na wewe una nguvu, maana yake umeviandaa vita. Hawezi akakuruhusu utawale hivi hivi, hawezi akakuruhusu mwe kiwango kimoja hivyo hivi, lazima mtapambana. Yaani ukishajionyesha wewe una nguvu mbele ya adui yako, umevitengeneza vita, umeviita vita. Ukishajionyesha wewe ni dhaifu mbele ya adui yako, umempa ushindi. Tukasoma na tukajifunza jana, nafikiri habari za Daudi na Goliati, kama sio juzi. Habari za Daudi na Goliati. Daudi muonekano wake, wanaomuona wanamkatisha tamaa, wanamwambia hauwezi kupigana na Goliati. Mfalme anamwambia huwezi kupigana na Goliati kwa sababu wewe ni kijana mdogo tu, yule mtu ni mtu wa vita tangu utoto wake, hauwezi kupigana naye. Daudi anang'ang'ania apewe nafasi ya kwenda kupigana na Goliati. Kwa sababu gani? Mazingira anayochungiaga kondoo, ameshawahi kukutana na simba, ameshawahi kukutana na dubu, akaua dubu peke yake, akaua simba peke yake. Akamwambia mfalme, wewe unaniona dhaifu, lakini mimi ninapokuwa katika kuchunga kondoo za baba yangu kule porini, nimeshawahi kukutana na simba, nikaua simba mimi, nimeshawahi kukutana na dubu, nikaua dubu mimi. Huyu ananishindaje binadamu mwenzangu Goliati? Mungu aliyenishindia kwenye makucha ya simba ndiye atakayenishindia kwa Goliati. Yaani Daudi anajionyesha ana nguvu, ana uweza, ana kila kitu cha kupambana na Goliati, lakini wanaomwangalia wanamwangalia, wanamuona yeye ni dhaifu, na yeye anaendelea kung'ang'ana kwamba mimi nina nguvu za kupambana na Goliati. Wengine wanamuona yeye dhaifu. Nikasema unapowapa nafasi au unapoupa moyo wako, mawazo yako, fikra zako nafasi ya kusikiliza maneno ya watu na jinsi wanavyokuona, maana yake yale majira ya kuinuliwa kwako yatapotea kwenye mazingira hayo. Daudi angelisikia neno la mfalme, akaliishi neno la mfalme, asipambane na Goliati, angerudi kuchunga kondoo za baba yake. Haleluya. Daudi aliona Goliati ni fursa kwenye maisha yake. Kumbe katikati ya ile vita ni majira ya Daudi kuzaliwa heshima isiyo ya kawaida kwenye maisha yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jana nikasema usiishi na maneno ya watu, usiishi na jinsi watu wanavyokuona dhaifu, usiishi hivyo. Ishi na kile kilichomo ndani yako, ishi na neno la Bwana ndani yako. Jana nikasema Mungu akikutokea hawezi akakwambia wewe dhaifu hata siku moja. Mungu akikutokea atakwambia wewe ni hodari. Mungu akikutokea atakwambia wewe ni shujaa. Kwa nini?
Inawezekana ni dhaifu, lakini Mungu hataki uendelee kuwa dhaifu. Anakujengea moyo wa uhodari, anakujengea moyo wa ushujaa, kwa sababu maisha yako yanakuhitaji uwe hodari, uwe shujaa, ili yaende, ili ufike unakotakiwa kufika, ili usaidie ndugu zako, ili usaidie ukoo wako, ili usaidie familia, ili usaidie baba yako, ili usaidie mama yako, ili utoeshe umasikini kwenye familia yenu, ili utoeshe uduni kwenye familia yenu, ili utoeshe hali dhaifu kwenye familia yenu. Kwa sababu kwenye kila familia akitokea mtu mwenye nguvu, familia inaishi na nguvu ya yule mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana kama wewe uko hapa, kama wewe ni mtu wa hali ya kawaida, ukaja kuzaa mtoto baadaye akawa mbunge, utatembea kwenye heshima ya mtoto wako. Haleluya. Vita huinuliwa juu ya mtu ambaye anaweza kutumika kuinua wengine. Vita huinuka juu ya mtu ambaye anaweza kutumika kuinua wengine. Pointi ya pili inasema Farao alifanya vita na mtu atakayewaheshimisha Israeli. Farao alifanya vita na mtu atakayewaheshimisha Israeli. Pointi ya kwanza, vita huinuliwa juu ya mtu ambaye anaweza kutumika kuwainua wengine, kuwasaidia wengine, kuwaketisha wengine. Yesu asifiwe. Yesu akasema, nikiinuliwa juu nitawavuta na wengine waje kwangu. Kwa hiyo kama kuna mtoto atainuliwa kwenye familia yako, atawavuta na wengine waje huko aliko, atawatoa chini, atawapeleka juu. Ndio maana Yusufu aliinuliwa katikati ya ndugu zake, akawavuta na wengine wote wakaenda kuishi Gosheni, akawavuta na wengine wote wakaenda kuishi kwenye raha, akawavuta na wengine wote wakaenda kuishi maisha ya neema. Kwa nini Yesu anasema nikiinuliwa juu nitawavuta na wengine? Sasa adui anajua akiinuliwa mtoto wako mmoja atakuvuta na wewe, atawavuta na wengine, na wengine watatembea kwenye hiyo neema, na wengine watatembea kwenye hiyo nguvu, na wengine watatembea kwenye hilo jina. Kwa hiyo vita huinuliwa juu ya mtu ambaye anaweza kuinua wengine. Ndio maana Musa anazaliwa, Farao anapiga vita Musa. Kwa nini? Kwa sababu Musa atawainua wana wa Israeli. Musa atawatoa wana wa Israeli Misri. Musa atawapeleka kwenye nchi njema. Musa atawapeleka kwenye maziwa na asali. Ndio maana katikati ya watu Mungu huwa anatafuta mtu mmoja atakayetengeneza njia, atakayesababisha Mungu asamee taifa, asamee dunia, kwa sababu mtu mmoja huinua na wengine wengi. Watu wengine hutembea kwenye neema ya mtu mmoja. Hata katika familia yenu Mungu anatafuta mtu mmoja tu abadilishe maisha yenu, awafute machozi. Inawezekana ni wewe, wewe dada, wewe kaka, inawezekana ni wewe. Mungu anakutafuta akuinue wewe, ili na wewe uinue wadogo zako, uinue dada zako, uinue kaka zako, uinue familia, uinue ukoo. Jina libadilishwe kwenye ukoo, heshima ibadilishwe kwenye ukoo. Unatafutwa wewe. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unapitia vita vikali sana, kwa sababu vita huinuliwa juu ya mtu ambaye atainua wengine. Nami nasema kwa jina la Yesu aliye hai, vita yoyote inayoinuka juu yako, kwa sababu wewe ni mtu wa kulishika kanisa mkono, wa kushika familia yenu mkono, hiyo vita Mungu aipigane yeye mwenyewe. Awasambaratishe watesi wako, awasambaratishe adui yako, akuketishe kwa jina la Yesu aliye hai. Somebody say fire. Hoyo, hoyo, hoyo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwambie jirani yako nimetoka. Mwambie nimechomoka mimi. Sio yule yule unayenijua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, watu wa Yesu. Pointi ya tatu. Farao aliacha kabisa kufanya vita na Waisraeli, akaanza vita na mtu atakayewasaidia. Farao aliacha kabisa kufanya vita na Waisraeli, akaanza kufanya vita na mtu atakayewasaidia. Pointi ya nne, wakati mwingine vita vinakufuatilia kwa sababu wewe Umebeba hatima za maisha ya watu wengine. Hujabeba hatima ya maisha yako peke yako. Mungu anaweza akakupa kitu ambacho ni faida kwako na ni faida kwa watu wengine. Ndio maana unaweza ukawa msaada kwenye familia yako, msaada kwa ndugu zako, lakini na majirani pia ukawa msaada kwao, lakini na watu wengine ukawa msaada kwao, lakini na marafiki ukawa msaada kwao, kwa sababu Mungu anaweza akakuinua wewe kwa ajili ya hatima ya watu wengine pia. Mungu anaweza akaleta baraka mikononi mwako, Mungu anaweza akaleta pesa mikononi mwako za kwako, na Mungu anaweza akaleta pesa mikononi mwako za watu wengine, kwa sababu hatima yako sio ya kawaida, nyota yako sio ya kawaida, moyo wako sio wa kawaida, moyo wako uko tofauti na watu wengine. Ndio maana watu wengine wanakimbilia kuja kuomba msaada kwako na sio kwa ndugu zao, kwa sababu wewe una hatima ya watu wengine pia, una hatima ya mataifa mengine pia. Lazima Mungu akufungulie malango ya kimataifa, kwa sababu hatima yako sio hatima ya kawaida, kwa sababu hatima yako sio hatima ya Tanzania peke yake. Kwa hiyo Mungu lazima atakufungulia milango ya mataifa, kwa sababu ndicho alichokubebesha ndani yako, kwa sababu ndicho alichokupa ndani yako, kwamba injili yako haitaishia Tanzania, hata miisho ya Tanzania, hata miisho ya Tanzania itapenya kuelekea mataifa mengine, kwa sababu ndicho alichokubebesha Bwana. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, nimekuweka uwe baba wa mataifa, sio baba wa taifa. Hatima ya Ibrahim haikuwa ya taifa ya Israeli peke yake, ilikuwa ni hatima ya Tanzania pia, ya Kenya pia, ya Uganda pia, Namibia pia, South Africa pia. Ndicho kilichowekwa ndani ya Ibrahim. Haya ya. Ndio maana ukishaokoka wewe ni mzao wa Ibrahim, wewe ni mzao wa Ibrahim, na unatakiwa kutembea kwenye baraka zake, kwenye neema yake, kwenye kibali chake, kwa sababu hatima ya Ibrahim haikuwa hatima ya kawaida. Aliinuliwa kwa ajili ya taifa lake na mataifa mengine. Ndio maana Ibrahim ni baba yako katika ulimwengu wa roho, na haki ya ile baraka iliyo ndani yake ni ya kwako pia, ni ya kwako pia. Una haki katika yale aliyoyafanya Ibrahim. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, nikiinuliwa juu nitawavuta na wengine waje kwangu. Mwambie tena, nikiinuliwa juu nitawavuta na wengine waje kwangu. Mwambie mimi nimeinuliwa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mwambie mimi nimeinuliwa kwa ajili ya taifa langu. Mwambie mimi nimeinuliwa kwa ajili ya ukoo wangu. Mimi nimeinuliwa kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya marafiki zangu. Haleluya, haleluya. Horobosha kamasaya ikere marianda raribosa kararapoko satamasia. Wakati mwingine adui anaacha kupigana na wewe, anaanza kupigana na mtu atakayekusaidia. Anaanza kupigana na mtu atakayebadilisha maisha yako. Adui anaacha kabisa kupigana na wewe, anatafuta ni nani anayemsaidia huyu mama, ni nani anayemsaidia huyu binti, ni nani anayemsomesha huyu binti, ni nani anayemsomesha huyu kijana, ni nani anasomesha hawa watoto, ni nani anafanya hivyo. Anaanza vita na yule atakaye kusaidia, anaanza vita na yule anaye kusaidia. Nami ninasema kwa jina la Yesu, kila atakayeinua vita kuanzia sasa juu ya mtu atakaye kusaidia apigwe na mkono wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Kama waganga wa Farao wakamwambia Farao, hiki ni chanda cha Mungu, hili sio jambo la kawaida, hii sio vita ya kawaida, huu sio mkono wa kawaida, huu ni mkono wa Mungu unapiga Misri, huu ni mkono wa Mungu unapiga wa Misri, huu ni mkono wa Mungu unapiga mali za Farao. Wakawaambia hiki ni chanda cha Bwana, nami naamuru chanda cha Bwana kipige binadamu yoyote mwenye hila, kipige adui yako anayeshambulia watu walioinuliwa kukusaidia, watu walioinuliwa kukufanikisha, watu walioinuliwa kukupa mtaji, watu walioinuliwa kukupa fedha, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya, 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 wana wa Baba. Hebu sema fire, fire, fire. Sema tena fire, fire, fire.
Yes! Rapo mosikirimu masaya. Rakokora masaka. Mtu yeyote aliyeinuliwa kukusaidia ndiye mtu unatakiwa kumuombea sana, kwa sababu kama kuna adui wa kimafanikio katika maisha yako, lazima utahamia uadui huo kwake. Ndio mtu wa kumuombea sana. Mtu yeyote aliyekwambia mama, kuna mpango wangu ukifanikiwa nitakusaidia pale, nitakujengea nyumba, nitapiga bati mimi, nitakuja kufanya finishing ya hii nyumba mimi. Ombea huyo mtu. Ombea huyo mtu, peleka maombi yako kwa huyo mtu, peleka ulinzi kwa huyo mtu, peleka usalama kwa huyo mtu, peleka neema ya Mungu kwa huyo mtu, ili Mungu amlinde na adui ashindwe kumvuruga, ili apate kufanikisha kile alichokiahidi kwenye maisha yako. Haya ya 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 ya. Somebody say fa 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 fa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah tena. Wakati mwingine Mungu anatuinulia watu wa kutusaidia, na wanakuja kabisa, wanasema nitafanya hiki, nikifanya hiki nitafanya hiki, majira fulani nitafanya hiki, nikipata mshahara nitafanya hiki, biashara yangu ikienda vizuri nitafanya hiki. Hatuwaombei hao watu, tunafurahia tu kwamba aisee, kuna mtu nimekutana naye ameniambia hiki, aisee mtoto wangu kaniambia hiki, aisee nimeambiwa hiki. Yani unafurahia tu, unashindwa kumuombea. Anakutana na vita vikali huko, huo mpango unafia huko huko. Ukimpigia simu ukimuuliza kulikoni, anakwambia yani mama niliyokutana nayo na yajua tu mwenyewe. Anakwambia mama endelea tu kuniombea. Anakwambia mama, yani mwezi huu nimekutana na majanga, pesa yote sioni hata ilikoelekea. Kwa nini? Anapitiaga vita vikali sana huyo mtu. Kama vita vya kiuchumi vinakuandama, mtu yeyote anayetaka kukubusti kiuchumi, mtu yeyote anayetaka kukubusti kifedha, ombea huyo mtu. Kama una vita ya kiuchumi, vita inaamiaga kwake. Na wanaweza kumuua kabisa. Kwani wangapi tunaowajua ndio waliokuwa msaada kwenye familia wakafa vifo tu vya kawaida? Mara kapata ajali kafa, mara kichwa kilikuwa tu kinauma kafa. Unaona kabisa alikuwa ni nguzo ya familia. Unaona ndio alikuwa msaada kwa familia. Unaona ndio alikuwa mwepesi, akisikia tu kuna changamoto tu yoyote ya kifamilia, ameshawasha gari kafika, ameshatuma pesa, ameshatuma hiki, ameshatuma chakula. Unashangaa sijui tumbo tu liliuma akafa. Haleluya. Adui anasoma majira yako, anasoma mazingira yako, anasoma maisha yako. Anajua huyu anapewa sapoti pale, tuachane na huyu, tupige pale. Wakipiga pale wamepiga wewe. Wakipiga mtu anayekusaidia wamepiga wewe. Wakimwangusha mtu anayekusaidia wamekuangusha wewe. Wakimvuruga mtu anayekusaidia wamekuvuruga wewe. Haleluya. Wanajua huyu machozi yake yako pale, ngoja tupige yule kule, atalia sana huyu huko, hatalia sana yule. Kwa nini? Nguzo ya huyu ni yule. Kwa hiyo wanahamishia vita kule. Haleluya. Haleluya. Mzee Yakobo angejua katikati ya watoto wake 12 kuna mtoto ambaye hatima yake sio ya kawaida, ana hatima ya kimataifa, sio hatima ya kitaifa. Angemwombea yule mtoto au angekuwa anaombea watoto wake. Hakujua. Mtoto kapigwa vita nyumbani mpaka wakataka kumuua. Wakaona wamuuze. Alikoenda hatima yake ikaenda kujulikana. Akawa waziri mkuu katika nchi sio ya kwake. Yakobo analetewa taarifa, mtoto wako kule ni waziri mkuu. Mimi nilizaa waziri mkuu. Yuko kule. Ndiye aliyekupa chakula hiki, hajatutoza chochote kile, ni ana hela hatari. Yamkini Yakobo alikumbuka ile ndoto. Jua, nyota na mwezi vimeniinamia. Akamkemea. Ndugu zake wakaendelea kumchukia zaidi, wakatengeneza fitina kutaka kumuua, wakamtumbukiza kwenye kisima. Kaka yao akaja akamwambia, jamani, hii ni damu yetu, tusimuue.
Tumuuze tu basi. Wakaona okay, tumtoe kwenye kisima. Wakamuuza kwa huko. Wameenda kumuuza. Nyota ni nyota, hatima ni hatima, mahali popote pale. Mti ni mti, huwa unakuwa mahali popote, huwa unastawi mahali popote, huwa unaendelea mahali popote. Ili mradi tu umepata sapoti ya maji pale, utaukuta unaendelea. Tupa alage lile bovu nao liona wewe bovu, litupe. Likipata tu sapoti ya maji maji kwenye udongo, utalikuta siku moja limeota. Lile uliokuwa unaliona wewe ni bovu halifai, utalikuta limeshaota tayari. Na wakati mwingine ukishaona limependeza, unaona haya maharage jamani, haya maharage, unaanza kuyapalilia. Jamani, haya maharage suria mwaga wewe, yalikuwa hayafai kwako. Yamepata sapoti pale, yameendelea. Yamepata sapoti pale, yamechanua. Nami ninataka nikwambie kuanzia leo, mtu yoyote aliyekutupa, kama ni wazazi walikutupa, ndugu walikutupa, marafiki walikutupa, umepata neno la kukupa sapoti kwa jina la Yesu aliye hai. Ipo siku watakuona umestawi, umechanua, umenawiri, watakuja kujipendekeza kwa jina la Yesu, watakuja kujipendekeza. Hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama ulitupa watoto, anza toba mapema. Wengine tulitupwaga, tulikoenda huko tukapata sapoti. Tulikuwa ni maharage ambayo kwenye familia hayafai, yametoboka toboka, yameliwa na wadudu. Kiangalia ndani kuna wadudu, kaona haya tuyatupe. Walipotupa pale kukawa kuna sapoti, yakaanza kumea, yakaanza kuota. Wakakutana na vitu vya thamani. Nikwambie kilichowakuta, wakaanza kulia. Hebu sema wakaanza kulia. Sema tena wakaanza kulia. Haleluya. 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 Yusufu walimtazama kwa macho ya kibinadamu, hawakuona kitu cha Mungu ndani. Daudi walimtazama kwa macho ya kibinadamu, hawakuona kitu cha Mungu ndani. Wakati Samueli ametumwa kwenda kumpaka mtoto mmoja wapo wa Yese mafuta awe mfalme, Daudi hawakumuita kwenye ile shughuli. Kwa nini? Alikuwa hafai machoni pao wenyewe. Samueli ameangalia angalia akina Eliabu na wengine, akaona yamkini ni huyu, yamkini ni huyu. Bwana amwambia, mimi siangaliage kama mwanadamu anavyoangaliaga. Inawezekana wanadamu wamekuangalia kwa macho yao, sio jicho la Bwana hilo. Jicho la Bwana linaona kitu kingine ndani yako. Haleluya. Jicho la Bwana linaona wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Linaona kitu cha pekee sana kwenye maisha yako. Wewe ni wa thamani sana kwenye macho ya Mungu. Yule mtumishi wa Mungu akamuuliza Yesu, watoto wako wote wapo hapa? Mungu kagoma, hawa wote wamepita lakini hakuna hapa. Hebu sema hakuna. Watoto wako wote wameisha. Akamwambia, kamebaki kadogo sana, ni kadogo chao kanachungaga tu kondoo. Sema sasa ninaahirisha shughuli zote hapa mpaka kaje hako kadogo ambacho nyinyi mmekapa nafasi ya kuchunga kondoo. Kwa mara ya kwanza Daudi anafatwa machungani. Inawezekana ni mchana, sio muda wa kurudisha mifugo nyumbani. Haleluya. Kama ushawahi kuchunga ng'ombe au mifugo yoyote utajua uruhusiwi kurudisha mfugo nyumbani haujashiba vizuri. Haleluya. Sasa yamkini Daudi alifatwa sijui asubuhi, sijui mchana. Anaambiwa, bwana, nyumbani kule unahitajika. Daudi anasema kuna nini? Sema bwana, kule kuna kasherehe fulani, mtumishi wa Mungu kaja. Anauliza, tangu lini mimi nyumbani wananiheshimuge wakaniita kwenye sherehe lini? Sema bwana, airisha haya mambo, rudisha kondoo. Sema we, nirudishe kondoo hawajashiba kwa baba, unataka nikafyatuliwe makofi. Sema sasa bwana, ni baba ndo ametutuma twende. Sema wewe twende bwana Daudi. Ndo mara ya kwanza Daudi anaingia nyumbani, anakutana na nabii mkuu katika nchi ile. Nabii mkuu, haleluya, katika Israeli yote. Nabii mkuu anamuinamia Daudi. Hebu piga hesabu. Mtu katoka machungani. Ushawahi kuona mtu anachunga ng'ombe? Nguo zake zinakuaje? Harufu yake inakuaje? Hali yake inakuaje?
Kavaa kibukta labda hapa kimetubuka, hapa kimetubuka, hapa kimetubuka hivyo yani. Kavaa yale matanje yale. Maana yale ndo ambao yanahimili nini? Miba nini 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 kule. Kanaingia pale, nasikia nimeitwa, kanakuta nyumbani pale pana sherehe isiyo ya kawaida. Watu wazito wazito wako pale. Kana shangaa nabii anakashika, anakasujudia, uishi milele mfalme. Anatiwa mafuta pale, uishi milele mfalme. Niambie ndugu zake, niambie baba yake. Alikuwa ni anaonaje onaje pale? Nafikiri walikuwa wanafikisha sana macho, hebu fikisha macho. Kwamba tunachokiona ndio chenyewe au sisi hiki kwetu ni kichunga mbuzi, ni kichunga kondoo hiki. Haleluya. Walimdharau mtoto waliomzaa wenyewe. Haujaanza kudharauliwa wewe. Daudi alidharauliwa na baba yake na mama yake na kaka zake, lakini ndiye aliyewekwa na Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Akapigana vita vikali na mfalme. Baadaye akashinda vita, mfalme akafa vitani. Watu wakaona sasa hapa mfalme ni nani kama sio Daudi aliyeua maelfu kule, akaua Goliati, akaua na maelfu. Aliyeondoka Goliati ya kumuua aliua mamia. Wakamwambia Daudi, nafasi yako hii hapa. Haleluya. Ni mtu ambaye kwenye familia yake, ukoo wake wamemdharau. Haleluya. Haleluya. Adui alikuwa anapigana na Daudi ambaye atabadilisha heshima ya maisha ya ndugu zake. Adui alikuwa anapigana na Yusufu ambaye atabadilisha heshima ya ndugu zake. Ombea sana mtu ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yako. Usinyamaze unapoomba maombi ya chakula, ombea yeye. Unapoomba maombi ya kwenda kulala, ombea na yeye. Unapoomba maombi ya kuamka asubuhi, unapoomba maombi ya kuamka asubuhi, ombea na yeye. Tuma ulinzi kule mpaka afanikishe hicho ambacho amekusudia kukifanya kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu adui yako anahamishaga vita, anahamishia kule. Haleluya. Kitabu cha Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Marko 1:3. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya. Pointi ya kwanza inasema yupo mtu huinuliwa na Mungu kwa ajili ya kutengeneza njia ya mtu mwingine. Hebu sema njia. Sema njia. Sema njia. Wale watu wataalamu wale wa kutoaga za chai. Unaenda kwenye interview unatanguliza ya chai kwa watakao kufanyia interview ya chai. Hebu sema ya chai. Unatengeneza njia hata kama interview inakuwa ngumu kwa kweli, lakini kwa sababu umeshatanguliza ya chai, umetengeneza njia kwamba wakukumbuke, kwa sababu tayari umeshawapa kitu. Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu anakuliwaga kwa ajili ya kukutengenezea njia. Yaani kuna mahali unatakiwa upite, hauwezi ukapita mpaka fulani aje kwanza akutengenezee njia ya kupita. Yohana ni mtu aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili ya kutengeneza njia ya huduma ya Yesu. Kitabu cha Luka sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuiregeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Takatifu na kwa moto. Yohana kazi yake kubwa duniani ilikuwa ni kumtengenezea Yesu njia. Ndio maana alitabiriwa Yesu, akutabiriwa Yohana. Alitabiriwa ajaye ni Kristo. Kristo atakuja, Kristo atadhihirika, Kristo. Walipomuona Yohana wakamfata, wakamuuliza, hebu tuambie, wewe ni yupi? Au wewe ni Kristo? Maana anayoyafanya yanafanana na yaliyotabiriwa kwamba Kristo atayafanya. Lakini sasa hatumjui, hebu tuulizieni.
Yeye huyu ndiye Kristo? Yeye anasema yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani tu, itengenezeni njia ya Bwana. Hebu sema itengenezeni njia ya Bwana. Sema tena itengenezeni njia ya Bwana. Yohana hakuwa anatengeneza njia yake. Yohana alikuwa anatengeneza njia ya Bwana. Ndio maana anasema yeye kazi yake ni kutengeneza njia ya mtu anayekuja. Anasema mimi ni kweli ninawabatiza kwa maji, lakini ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Na mimi sistahili hata kugusa gidamu za viatu vyake. Na mimi sistahili hata. Kwa nini? Ana nguvu kuliko mimi. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wa Yohana wakamuona Yesu kaja, Yohana akambatiza Yesu na akawadhihirishia kwamba huyu ndio niliowaambia kwamba anakuja mwenye nguvu kuliko mimi. Wanafunzi wa Yohana wanaona Yohana anambatiza Yesu. Yesu akaondoka zake akajitengenezea wanafunzi wake, na Yohana naye akaendelea na wanafunzi wake na huduma yao. Baadaye wanafunzi wa Yohana wakamuona Yesu naye anafanya mambo makubwa kule, naye anabatiza kule. Wakamfuata Yohana wakamwambia, yule uliyembatiza naye anabatiza. Yohana akawaambia hivi, yes, yafaa mimi nipungue ili yeye azidi, kwa sababu mimi nilikuja ili kumtengenezea yeye njia. Mimi nipungue ili yeye ainuliwe, mimi nipungue ili yeye azidi, kwa sababu kazi yangu imeshaisha, nimeshamtengenezea njia, nimeshamfanyia mpango tayari. Watu walikuwa hawana habari ya Kristo nyakati zile. Walipomuona Yohana, ile habari ya Kristo wakaanza kuitafakari, kuitafakari, kuitafakari. Yohana akawatembeza kwenye ubatizo wa toba, kwa sababu taifa na watu walishamwacha Mungu, wakaanza kumrudia Mungu, wakaanza kumrudia Mungu. Kumbe alikuwa anamtengenezea Kristo njia ili anapokuja asiwe na huduma ngumu, akutane na mazingira tayari. Yohana ameshabatiza watu, watu wameshatubu tayari, baadhi ya watu wanamtarajia Bwana, baadhi ya watu wanamsubiria Bwana. Ndio wale Yesu amekutana nao akawachagua mitume wake ambao Yohana tayari alishawatengeneza. Yohana tayari alishaondoa ugumu tayari wa Injili. Injili Yesu akaikuta ni nyepesi nyepesi. Watu tayari wana uwezo wa kukaa na kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Watu tayari wana uwezo wa kukaa wakapoteza muda wao, wakaacha nyavu, wakaacha kuvua samaki, wakaacha kutoza ushuru, wakakaa na kusikiliza mtu wa Mungu. Yohana alikuwa mtengeneza njia wa Yesu. Maisha yako yana mtu ambayo Mungu amemuinua, atamuinua kwa ajili ya kukutengenezea ufike mahali fulani. Ndio maana Yesu akasema, mimi nikiinuliwa juu nitawavuta na wengine waje kwangu. Nisipoinuliwa juu wote tutaendelea kuwa chini. Kwa hiyo lazima niinuliwe juu. Kuna mtu kwenye familia yako mama lazima ainuliwe juu. Kuna mtu kwenye familia yenu lazima ainuliwe juu. Ama ni wewe mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima uinuliwe juu, wengine watembee na wapite kwenye neema yako. Mwenye imani, hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Watu watembee kwenye neema yako. Mungu akuinue wewe kwa ajili ya ndugu zako. Mungu akuinue wewe kwa ajili ya kuwalisha ndugu zako. Yusufu aliinuliwa, alikuwa baba wa familia, alikuwa baba wa Farao. Ukisoma Biblia, alitakiwa awe baba wa Israeli, alitakiwa awe baba wa ndugu zake, wakamkataa, akaenda kuwa baba kwa Farao. Alimwambia baba yake, aliwaambia ndugu zake, Mungu amenifanya niwe baba kwa Farao. Farao hali hanywi pasipo neno langu. Farao hafanyi lolote pasipo mimi kupitisha. Hafanyi lolote. Kwa nini? Ile ndiyo hatima ambayo Mungu aliiweka ndani ya Yusufu, awe baba kwa hawa watu. Ndio maana alikuwa anamuonyesha ndugu zako watakuinamia, ndugu zako watakuheshimu, na wewe utawaheshimisha ndugu zako, ndugu zako wataheshimiwa kupitia wewe. Ndugu zake wakamkataa. Mungu akaenda kumfanya awe baba wa Farao kwa sababu alishaumba hicho kitu cha ubaba ndani yake. Kila mahali anakoenda watamchukulia baba na yeye atakuwa baba, watamheshimu kama baba na yeye atakuwa baba. Wanaweza wakakukataa kwenye familia yako, usiwe mama kwao, usiwe baba kwao.
Mahali popote ukienda watakusikiliza kama baba, watakuheshimu kama baba, watakuheshimu kama mama. Ingawa ndugu zako wamekukataa kukuheshimu kama mama, lakini wapo watakao kuheshimu kama mama, kwa sababu kilicho ndani yako ndicho kinadai watu wakuheshimu kama mama, wakupokee kama mama, wasikudharau, wakuheshimu kama mama yao. Hata watoto na vijana na mabinti utakaowalea watakuita mama siku zote za maisha yao, watakuita baba siku zote za maisha yao, kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hautakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu ulichoambiwa ndani, usiwe mtu wa kawaida, uwe mtu wa pekee, uwe baba wa mataifa, uwe mama wa mataifa. Inawezekana una upako wa sala wewe, lakini ni vita vikali tu ambavyo vimekusonga na unavyopitia. Inawezekana ukawa una upako wa Ibrahimu wewe, kuwa baba wa mataifa, baba wa familia nyingi, baba mpaka wa marafiki zako, baba wa familia yenu, mama wa familia yenu. Inawezekana. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, yale yaliyokusudiwa na Mungu ndani yako yatimie haraka, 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 yatimie upesi, yatimie upesi, yatimie upesi, yakose vikwazo, yakose vita, yakose vita, yakose vita, yatimie upesi, yatimie upesi, yatimie upesi, kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye mwenye imani sema amen. Mtu mwenye imani sema amen. Haleluya watu wa Yesu. Haleluya tena. Haleluya tena. Tusimame juu tuombe. Naona tumu ndani. Maliza omba. Ndiyo Yesu. Kuna vijana, mabinti, vita zilizoko wasimalize wengine hata darasa la 7. Wengine wasivuke hata wakimaliza darasa la 7, wasivuke kwenda katika elimu ya sekondari. Hata wakiingia wasimalize. Wengine umewapangia wafike vyuo vikuu hapa, lakini vita iliyopo, vita iliyopo, vita iliyopo, wasiende huko. Wengine Bwana, wengine Bwana umewapangia waajiriwe kwenye kampuni mbalimbali kubwa. Wengine umewapangia viti vya heshima serikalini, lakini bado wako serikalini, lakini bado wako kwenye nyadhifa ndogo ndogo. Ndiyo Bwana, wengine hawajaajiriwa kabisa, lakini Bwana kuna viti, kuna nafasi zinawasubiri, zinawasubiri, zinawasubiri. Aramasanda rakomasia mandokoshaka rikamasaya. Kiweza kunyoosha mikono yako juu, ni utii kwa Bwana, ni utii kwa Bwana. Hora mashata ramasi. Usishangae huku na huku, huko kwenye uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu zimeanza kupita mahali hapa. Ndiyo, msemeshe Mungu sahihi. Umepata nafasi, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, maisha yangu bila wewe sitafika pale uliponikusudia nifike, sitaenda kule ulikonikusudia niende, sitaketi kwenye kiti kile ulichonikusudia niketi. Hora mashanda rabarianda likorobobo shanda. Mwambie Bwana, naomba rehema, rehema na neema, rehema na neema, rehema na neema, fadhili zako zisiniache. Mando shata. Mwambie Mungu, umepigania wengi, nimesikia shuhuda. Mwambie Mungu, nafasi hii ninaomba neema yako nipiganie na mimi. Mimina moyo wako kwa Bwana, kama yule mwanamke Hana alipokuwa ana msiba wa kukosa mtoto miaka na miaka, miaka na miaka, alipopata nafasi ya kukaa mbele za Bwana akaumimina moyo wake kwa Bwana. Hakuangalia watu wanamuonaje, hakuangalia atafikiriwaje, akamimina moyo wake kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Ulipofika leo kimaisha, siku ambako Mungu amekukusudia kufika. Mando rapa kashata Mandarapashika, mandarapashaka. Una juhudi za kimaisha, lakini bado unahitaji neema ya Bwana ikufikishe pale ambako Mungu amekukusudia kufika. Yamkini kuinuliwa kwako kunategemea mtoto uliyemzaa wewe mwenyewe, uliomkuza wewe mwenyewe, uliomuinua wewe mwenyewe. Nenda mbele za Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Inua watoto wako mbele za Bwana. Yamkini una Daudi katikati ya uzao wako, yamkini una Daudi katikati ya uzao wako, una Yusufu katikati ya uzao wako, lakini hujui. Inua watoto wako mbele za Bwana katika uwepo huu. Ribo sana, usikae katika uwepo wa Bwana kwa mazoea. Usitembee katika hali ya mazoea, ya mazoea, ya mazoea, ya mazoea, ya mazoea. Mazoea huwa hayasaidii watu, mazoea huwa hayafungui watu. Ribo sana, rikokora marianda rabasia rapa kara marianda. Inua watoto wako mbele za Bwana, mwambie Mungu, na waunganisha watoto wangu kwenye uwepo huu, kwenye upako huu, na wainua watoto wangu, na waita mbele zako. Wataje hata kwa majina yao, wataje hata kwa majina yao, wataje hata kwa majina yao, wataje hata kwa majina yao. Mandoko shakara marianda Ikeremo masianda ramarianda. Muinue mtu ambaye Mungu amepanga akusaidie, akusaidie. Amevutwa juu na yeye anatakiwa kuvutwa juu. Riko mandara rababasia, riko mandara rababasaya, riko mandara rabababaya, riko robobobobobo iketere bakarianda. Nguvu za Mungu ziko hapa. Yesu inuliwa na Mungu ili wamsaidie, ili wamsaidie. Amekosa kibali machoni pao, maana ulimchafua, maana ulimchafua, maana ulimchafua, maana ulimchafua. Mungu amekuona, Mungu amekuona, Mungu amekuona. Ewe nguvu za giza, Mungu amekuona, Mungu amekuona, Mungu amekuona. Uliyekaa kwenye tumbo la mama huyo, uliyekaa kwenye tumbo la binti, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye tumbo, Bwana amekuona, Bwana amekuona. Hakuna agano, hakuna agano litakaloendelea baina yako na huyu binti, baina yako na huyu mama, baina yako, baina yako, baina yako. Korobosha tarababa ikendere baba baba shentere baba baba ripa karababa baba. Yesu, naona watu wanafunguliwa, watu wameanza kufunguliwa. Nguvu za Mungu zimepita zinafungua watu, nguvu za Mungu zimepita zinafungua watu. Namuona Roho Mtakatifu yuko kazini, naona nguvu zake ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini. Roho za uchawi zinapata shida, zinapata shida, zinapata shida, zimeanza kuongoa, zimeanza kuongoa, zimeanza kuongoa. Ninaliona jini limeanza kuongoa, ninaliona pepo limeanza kuongoa, limeanza kuongoa, limeanza kuongoa, limeanza kuongoa. Yes, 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 yes. Moto kwa moto, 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 moto kwa moto. Je, wanaweza kukaa na moto ulao? Wanaweza kukaa na moto ulao? Wanaweza kukaa na moto ulao? Je, jini unaweza kukaa na moto ulao? Je, pepo unaweza kukaa na moto ulao? Ewe nguvu za giza unaweza kukaa na moto ulao? Unaweza kukaa na moto ulao? Mungu wangu ni moto ulao. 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 Manda shatara marianda, manda shatara marianda. Pigwa kwa yule binti, pigwa na radi, pigwa na radi, pigwa na radi, pigwa na radi, pigwa na moto, pigwa na moto, pigwa na moto, pigwa na moto. Kararabababashata, kararabababashata. Naona ulimwengu wa kipepo umeanza kupata shida, umeanza kupata shida, umeanza kupata shida. Yesu, naona akili ya mtu inaachiliwa, ufahamu wa mtu unaachiliwa. Yesu, mtu anaachiliwa. Kataa, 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 kataa. Yesu, Yesu, ninaomba rehema. Yesu, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya mtu huyu, juu ya agano lake linalomtesa, agano na mizimu, agano na majini, agano na mapepo, agano na mashetani. Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe, kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kora rabababa, kora rabababa, kora rabababa, kora rabababa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, na kufungua, na kufungua, na kufungua kifungo cha kwanza, na kufungua kifungo cha pili, na kufungua kifungo ulichofungwa, kifungo cha kukwamishwa, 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 nguvu ya ukwamishaji, roho ya ukwamishaji, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, toka. Mandosha tarababa, mandosha tarababa, mandosha tarababa, mandosha tarababa, mandosha tarababa, mandosha tarababa. Mungu anakusaidia, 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 anakusaidia. Pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada kutoka katika makao yake. Pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada. Agano limevunjwa, agano limevunjika, agano limeharibiwa, agano limeharibiwa, patano limeharibiwa. Umefunguliwa, wewe sio punda wa mtu. Umefunguliwa, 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 umefunguliwa. Kifungo cha kwanza kimekuachia, kifungo cha pili kimekuachia. Wanaokutumikisha wanateketea, wanateketea, wanaokutumikisha, wanaokutumikisha hawatakutumikisha tena, hawatakutumikisha tena. Nimekunyang'anya mikononi mwao, nimekunyang'anya kwa jina la Yesu aliye hai. Rababababababa, rabababababa, Shanta Masaka, Shanta Masaya, Shanta Masaya, Shanta Masia, Rama Masika, Rama Masia, Raboko Ramasia, Raboko Ramariana, Raboko Ramariana, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 toka. Mando shekerebosha, mando shekerebosha, nguvu za giza, toka, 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 achia maisha yake, toka, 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 achia maisha yake, toka, toka, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 toka, achia maisha yake, toka, achia nafsi yake, mando sheterebosha, toka, achia maisha yake, toka, achia nafsi yake, toka, toka, achia mikono yake, toka, achia miguu yake, toka, achia mikono yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa jina la Yesu. Toka, achia mikono yake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka roho za mizimu, toka, toka, toka roho za kafara, toka, toka, toka roho za utumwa, toka maagano na mizimu, maagano na mizimu, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Fanya haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye ufahamu wake, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Rapo masia riko koroboshata ikendere marianda, kwa jina la Yesu. Mama, umefunguliwa, umefunguliwa kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanakutumikisha hawatakutumikisha tena, hawatakutumikisha tena. Mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawatakutumikisha tena. Nimekukomboa kwa damu ya Yesu, nimekomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, nimeyakomboa maisha yako kwa damu ya Yesu. Nimevunja maagano, nimevunja mikataba, nimevunja Nimepasua vyungu, nimepasua hivyo vyungu, vyungu vya utumwa vilivyokukamata. Nimepasua matunguli, nimepasua ilizi, nimepasua, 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 nimepasua kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimekutua mizigo yote waliokubebesha, nimekutua kwa jina la Yesu. Kila mzigo waliokubebesha, nimekutua mzigo wa kwanza, nimekutua mzigo wa pili, nimekutua mzigo wa tatu, nimekutua mzigo wa nne, nimekutua mzigo wa tano, nimekutua mzigo wa sita, nimekutua mzigo wa saba, kwa jina la Yesu aliye hai. Kora Masaya, na yabadilisha maisha yako. Maisha yako yakawe nuru kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe ya neema kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe ya kibali kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe ya ukuu kwa jina la Yesu. Nenda ukamiliki mpaka na malango ya maadui zako katika jina la Yesu. Amen. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Yes, mwambie Bwana Yesu asante. Yes. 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 Yes, toka. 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 Tapika hayo matakataka. Tapika hayo matakataka. Tapika. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka we ilizi ndani yake. Ilizi. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Mkoba. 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 Toka ndani yake. Toka. Toka. Toka ndani yake. Fanya haraka. Toka ndani yake we mkoba. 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 Toka. Toka. Waka moto. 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 Moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto kwa jina la Yesu. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Fire over fire. Fire over fire. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Ewe mkoba, ewe mkoba, nasema na wewe, nasema na wewe, mkoba, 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 mkoba la kichawi, mkoba la kichawi, waka moto, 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 kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto. Yesu, mikoba ya kichawi, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Mandoseke, waka moto, waka moto, waka moto, moto kuanzia kwenye miguu, moto kwenye mwili wote, moto kwenye nafsi yako, waka moto, waka moto ya mikoba, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, mikoba ya uchawi, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Humo ndani. Wewe bibi yake uko wapi? Fanya haraka, sema uko wapi? Taja majina yako. Fanya haraka. Fanya haraka kwa jina la Yesu.
Bibi yake mzaa mama, bibi yake. Mzaa bibi yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jidhihirishe wewe nani? Roho ya uongo toka ndani yake. Wewe kazi yako nini? Kwa jina la Yesu. Wewe kazi yako nini?
Nataka chemshia dawa. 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 Habibi mimi.
Habebi mimi.
Wabebe mimi. Habibi mimi.
Wewe kazi yako nini?
Kazi yangu ni nataka nini?
Wewe kazi yako nini? Wewe kazi yako nini? Sema haraka. Kwa jina la Yesu. Wewe kazi yako nini? Moto! Moto! Mizimu ya kiganga, moto! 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 Watu wote sema kwa jina la Yesu. Tunakuua wewe bibi. Tunakuangamiza wewe bibi. Jina la Yesu ni moto uteketeza. Jina la Yesu ni upanga ukatao kuwili. Jina la Yesu ni nyundo inayovunja vipande vipande. Tunakusanya moto jumlisha upanga jumlisha nyundo jumlisha radi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunampiga mapigo saba. Sawa eh? Tunampiga mapigo saba hataishi kuanzia leo. Amen. Amen. Wana wa Israeli wakaambiwa wauzunguke ule ukuta mara saba. Haleluya. Ule ukuta ukaanguka mpaka kesho kutwa. Na huu ukuta unaenda kuanguka. Tunaenda kumpiga pigo la kwanza. Utasema kwa jina la Yesu saba. Mimi nitakuwa ninakuhesabia moja, unasema kwa jina la Yesu. Mbili kwa jina la Yesu. Tumeshachanganya humo ndani. Tumeshachanganya moto. Tumeshachanganya nyundo inayovunja vipande vipande. Tumeshachanganya upanga wa roho na tumeshachanganya radi ndani yake. Haleluya. Haleluya. Nitakuhesabia moja, wewe sema moto, nyoshia huko. Amen. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Moto! Kwa jina la Yesu. Mwachi. Haya, wewe mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kufa. Mwambie kata roho. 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 Kwa jina la Yesu. Beba peleka huko. Kashakufa huyo. Ninaita ndani yangu. Itatue matatizo yangu yote. Imalize matatizo yangu yote. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya bibi yangu, yule bibi mbaya, ipigwe. Roho ya babu, yule babu mbaya ndani yangu ipigwe. Roho ya mama, yule mama mbaya ndani yangu ipigwe. Roho ya baba, yule baba mbaya ndani Ikiwa tayari kwa upako huu nimeendelea tayari. Kwa upako huu maisha yangu yamebadilishwa tayari. Kuanzia sasa na hata milele sitaonewa tena na jini lolote na pepo lolote na roho yoyote, sitaonewa tena na nguvu za giza. Watoto wangu, familia yangu haitaonewa kuanzia sasa na hata milele. Nimejitoa kwenye kundi la watu wanaoonewa na nguvu za giza kuanzia sasa na hata milele. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Amen. Basi kumbuka dozi ya leo kesho.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the